Baada ya familia yangu kunitenga, nilikata tamaa kweli na maisha toka mwaka juzi. Ikanipelekea mwezi wa kwanza mwaka jana nikajiandalia mazingira ya kwamba sasa mimi basi sina maisha tena duniani. Nikachonga jeneza. Jeneza hilo nililichonga nia na madhumuni makubwa. Niliandikisha ulisi, nikaupeleka kwa hakimu wa mahakama ya mwanzo, akasaini na akanishauri nisikate tamaa, bali niendelee kupambana. Ugonjwa wakipima hawauoni. Sasa hiyo ilinifanya mke wangu anikimbie na watoto wote wakanikimbia, nikabaki peke yangu nyumbani. Ni mambo mengi sana yamenikuta ya kifamilia, ikiwemo mke wangu alikuwa anadiriki hata kunipiga, watoto walikuwa wananitukana ovyo, na nyumba ile walidai kwamba sio mali yangu, ni mali ya urithi wa watoto. Watanzania wenzangu, mke wangu ni mganga wa kienyeji. Baada ya kupata huo uganga, kule alikorisishwa ule uganga na yule mama wakahama, ana mafanikio makubwa sana kiwastani. Sasa ilimpelekea huyu mke wangu tamaa, nafikiri ilimuingia, akawa anamuuliza nini siri ya mafanikio yako mama? Ndio akamwambia takuja nikupeleke kule nilikofanikiwa mimi. Sasa hilo swali aliliuliza wakati mimi nikiwa bado ni mzima.
Mwisho wake na mji wake ulikuwa mzuri, watoto wakamsambaa na mke wake. Mke wake alipokwenda na watoto wote wakamfuata watoto hao. Sasa akashikwa hasira, mimi hapa za siku zangu kama zimeisha zimeisha, nasubiri tarehe tu, ngoja nitengeneze likitu hilo, ndio watanipeleka humo humo. Akatengeneza. Sisi tulikuwa hatujajua.
Kipindi changu cha kuwepo kwangu hapa kiofisi nilikuwa sijalipata, na nachotaka nitoe wito tu kwa wananchi wote kwamba kama ambavyo imekuwa kawaida, na mimi nimetoa maelekezo kwenye ofisi yangu ya mkuu wa wilaya, ofisi za tarafa, ofisi za watendaji wa kata, kuhakikisha wananchi wote wenye malalamiko, wenye kero zozote wanashughulikiwa katika maeneo mbalimbali. Lakini ninachotaka kutoa wito kwamba wananchi wasiendelee kukaa, hata kama ni masuala ambayo kwa kweli.